Mpya. Kila mwenye uwezo wa kubeba silaha aje abebe. Yaani sasa hivi ni kutupia SMG mgongoni kwenda uwanja wa vita. Ndiyo, kwenda uwanja wa vita. Kwa sababu nisikilize vizuri, naomba kila mtu asikilize sasa. Kuvunja mti mkavu ni rahisi kuliko kuvunja mti mbichi. Mti mbichi ukiuvunja hivyo unajikunja tu kwa sababu bado na maji. Kwenye dunia kuna nchi ambazo ni mti mbichi kama Marekani, hazivunjiki ovyo ovyo. Kama Ulaya ni miti mibichi hiyo. Sasa miti mibichi imevunjika. Afrika yote ni miti mikavu ambayo kwenye system ya medicine wao wako mbali, kwenye system ya madawa wako mbali, kwenye system ya afya wako mbali, kwenye system ya barabara wako mbali, ila wamechemsha. Wana uwezo wa kufungua ubongo wa mtu na kulipea lipea mle ndani, ila wamechemka. Wana uwezo wa kufungua moyo wa mtu wakakuwekea moyo bandia wakati wanaoshughulikia moyo wako. Sisi hata ukimuuliza mtu moyo unakaa wapi, hajui unakaa tumboni au unakaa mgongoni. Ila sisi sasa ambao tuko namna hiyo ndio tutatoa jibu safari hii, ndio tutatoa jibu. Ukimuuliza mtu figo zinakaa wapi, hajui ziko mguuni. Hata ukimuuliza ziko ngapi, hajui ziko 7 au ziko 3 au ziko 4 na zinakaa wapi, anajua mimi sijui. Wale wanaojua figo ziko 2, ziko huku, zina hiki, zina system hivi, wanajua ini linakaa wapi, bandama inakaa wapi, intestine inakaa wapi, sijui esophagus inakaa wapi, inakaa, wanajua vipande. Wamechemsha, watapewa majibu na mtu ambaye hata hajui figo inakaa wapi. Unajua kwa nini? Mungu anawainua wanyonge wa dunia hii ili awaaibishe wenye nguvu. Na hicho ndicho Mungu kimemfanya mguse Mheshimiwa Rais atangaza aliyotangaza. Watu hawajui kwamba Mheshimiwa Rais ametumiwa na Mungu vibaya mno. Vibaya mno. Na kwenye historia amechora mchoro wa historia ambao haujawahi kutokea. Kwa sasa hivi, nisikize mimi, kwa sasa hivi hawataelewa kwamba Mheshimiwa Rais ametumiwa na Mungu mpaka hapo mbele. Hapo mbele hapo. Leo nasikia walio wagonjwa sio wamefika 140 ngapi? 140, 149. Nilikuwa nakwambia hivi, 1000 wataanguka mkono wa kushoto.